Humu hamna mimba. Na ushindwe na ulegee shetani pepo wewe. Koma basi na mke wako na mkojo shakuharibia. Hamna kitu humu, hamna kitu. Mungu wewe.
Umesema unaitwako nani?
Mimi naitwa Mwajabu.
Mwajabu. Umetuliako uko vizuri. Na mambo mengine bi.
Poa.
Unajua tena si watu wasanii kama sisi hatunaga problemu. Tupo kama tupo kama tupo kama hatupo la duniani, macho kibao kwa raha zetu. Sasa ni wasanii wale si wa yo yo. Wanashika na something yo yo. Ah, mimi msanii mstaarabu. Unaona bwana, kwa unavyoniona na milimeta kwa raha zangu sinaga wasiwasi. Naona hamna shida. Ukinitako na mimi nakutaka kama kawaida. Ukinipendako na mimi nakupendako. Tunaonana? Umenielewako?
Nimekuelewa.
Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Okay.
Na mimi sina tatizo. Kwa sababu najua wasanii mko wengi sana wa comedy, lakini mimi nakupenda wewe na nakukubali vibaya mno.
Masiara wewe.
Na kitu kingine nitafurahi sana. Ila nataka unithibitishie. Kweli hauna mke?
Mimi mke nimpatako wapi? Mke mimi nimpatako wapi? So unacheka mpenzi wangu, mimi mke sina.
Nafurahi kwa sababu ni habari nzuri kwangu. Kwanza mimi mwenyewe napenda niwe na mtu kama wewe. Kwa hivi unajua hata mtaani nikipita, unajua mimi nilivyo.
Tunapenda.
Nikipita hivi watu wananiona niko na msanii. Nauza sura kwenye magazeti, kwenye ma TV.
Unauza monyago.
Watu wananiona yule pale pale Kingwendu. Na mimi nikipita na vimba nini kwenye mapicha picha nini. Na mimi napenda.
Na mimi hata mimi napenda.
Kweli.
Nikipita na mtoto mzuri kipotabu, anasema mtoto kipotabu.
Unaniona.
Baby nani? Unanipako tamaa sasa. Unanipako tamaa. Sasa tunafanya nifanyaje sasa?
Mimi wewe tu, sina tatizo. Mimi wewe tu. Mimi mwenyewe nataka niwe na jina mjini.
Kama bibi sasa tuendeko sehemu tukapatiko la duniani.
Mimi nataka tuende kwako. Haya masuala ya kunisimamisha vichochoroni kila siku kama mwanafunzi mimi sitaki.
Ila sasa neno sasa nende kwangu tena tuende wote nyumbani kwangu.
Nataka niende kwako.
Kiukweli kabisa nakupendako kweli. Lakini nina kazi, niko busy. Niko busy msanii kwa kweli. Yaani kanipigia simu hapa Mkojani sasa hivi.
Mkojani?
Message katuma message. Mkojani, Mkojani, Mkojani huyo huyo.
Basi twende wote, mimi nataka nikapige naye picha.
Ah, hamna. Hamna kuacha niende mimi kwa sababu naenda kumalizia leo mbambamba. Bagamoyo kwenye kambi ya Mkojani. Niko busy nikitoka kwa Mkojani kwa Tini White. Unaona?
White?
Nikitoka kwa Tini White kwa Kinalingo.
Nitakuwa maarufu.
Wananitafuta.
Kweli?
Yeah.
Nitakuwa maarufu.
Sasa nikicheza nao mambo safi wanapata raha duniani. Mimi si baba yao. Badala tena mzee Majuto ameondako amefariki, hasa amebaki mimi ndo baba yao.
Na mimi ndo mama yao.
Inshallah Mwenyezi Mungu amnusuru, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Lakini mimi ndo nilobakia ndo mimi sasa baba yao.
Basi sawa.
Baba lao.
Twende basi.
Hata sasa tutaendako vipi sasa pamoja? Niache mimi niendeko, tutaona nako siku nyingine. Niache mimi niendeko. Bagamoyo si mchezo, nenda kambini.
Basi sawa, ukifika basi niite nije kupiga picha.
Sio picha tu, nitamwambia mwanangu Mkojani akupekwa hata sini hiyo moja na ila kwa kweli. Yeah. Ndio maana hii.
Nimetoboa, nimetoka na mimi.
Umetoboa hapo? Basi sawa. Basi ni hivyo basi. Wewe fanya kila ndicho tutaonaga siku nyingine, sawa?
Basi sawa baby.
Na tutaona nako siku nyingine, sawa? Fumani wako.
Basi bye.
Aya, naenda kwa Mkojani, sawa?
Aya.
Bagamoyo.
Bye.
Naenda kumalizia umbambamba.
Haya.
Okay, nakupendako?
Haya.
Ila kwa wewe umenipenda. Ila kwa kweli.
Bye baby.
Aya baby, no problem.
Yaani hapa ndo spachi. Na mimi mpaka niwe maarufu, nataka watu wanijue mimi ndo nani. Ha!
Mwajabu. Mke wangu Mwajabu.
Mbona makelele wewe?
Leo hivi na kelele. Sasa hivi saa ngapi? Sinakuuliza mke wangu Mwajabu, sasa hivi saa ngapi?
Hivyo una akili sawa sawa?
Nina akili kwa sababu nimetoka kucheza bao, njaa inaniuma. Kila nikisukuma kete naona kete hazisukumiki. Na kuja hapo mwenzangu naona upo mtandaoni. Mtandaoni. Huo mtandao ndio tunayoishi au tunayokula.
Yaani kweli wewe una akili. Yaani bado tunaniita mimi mkeo.
Eti
Sirudi.
unasemaje?
Mimi sio mkeo. Mimi ni mwanamke wa mtu mkubwa, mtu maarufu Kingwendu. Mimi ni Mrs. Kingwendu, sio wewe rasta mchafu.
Mwajabu. Haki ya Mungu, sio lijua sana usiku wa giza. Leo hii Mwajabu ananiambia kauli hizo mimi, mume wako, mpenzi wako, lazizi wako. Eti mimi mpenzi wangu sasa hivi superstar Kingwendu. Wewe Kingwendu unamjua vizuri kuliko mimi.
Eti wewe Kingwendu unamjua vizuri. Mimi ndo namjua Kingwendu. Mimi mpenzi wake. Niko naye, naamka naye, nakula naye bata. Eti nisimjue mimi mpenzi wake uje umjue wewe mchafu. Wewe unamjua Kingwendu? Mimi ndo namjua Kingwendu.
Unamjua vizuri Kingwendu?
Eh.
Sasa taarifa yako nikupashe na upashike. Sijui unanielewa vizuri. Kingwendu unayemjua mimi, Kingwendu ana familia yake. Na Kingwendu ana mke na watoto 6. Kaa hivyo hivyo.
Unasemaje?
Unasemaje? Sirudi.
Wewe bwana.
Nani bwana hapo? Pomo eh.
Wewe bwana.
Pomo nimekwambia mimi sio bwana wako.
Kingwendu mimi ndo mke wake mtarajiwa, mimi unaniambia habari hizo.
Mimi Kingwendu mimi ndiye mke wake mtarajiwa. Kaa hivyo hivyo.
Kwa mimi amenidanganya.
Kwa muulize yeye unaniuliza mimi?
Wewe ndio umeniambia.
Labda kwa mchango na mawazo, kwa faida yako wewe. Sogea nikwambie. Sogea nikwambie.
Kwa hiyo njia itakuwa msaada kwangu.
Ndio hivyo. Unasemaje?
Kama inaniingia akilini lakini.
Kwa hiyo nikusaidiaje zaidi ya hilo?
Basi tufanye hivi.
Na kupeleka mpaka pale. Si ndio hivyo?
Ole wako yule sio.
Na ikiwa kweli?
Twende.
Ah, twende. Sasa umesikia bibie? Hapa ni kwa Kingwendu. Huyo msanii superstar Ndiye kwake kwenye kijiji wake na familia yake.
Ndo kwake. Ah, basi.
Sasa wewe malizana naye mwenyewe.
Karibu. Asante.
Umenielewa?
Nani? Karibu. Karibu. Hali yako? Salama kwema.
Samani. Mimi ni mgeni wa Kingwendu.
Kingwendu? Ulikuwa na shida naye gani?
Utajua tu, sijali. Na shida naye kubwa mno.
Kama nikauliza, si unajua tena.
Usijali, utafahamu tu.
Eh. Sawa, karibu.
Asante.
Sasa unakula bibi na wenzako. Eh, ubebe. Na hivi usijipige picha selfie. Sasa unakataa ya kwako hii, wewe bebe nangu. Eh, jipige selfie babu, jipige selfie mwana wane. Umeona umependezako? Umeonako eh? Vi. Vi. Umeonako umependezako, umeonako. Ilikuwaje tena? Kama kubwa leo.
Kuliko nio vipi? Mgeni wako kaja kusema na shida na Kingwendu. Kuna Kingwendu humu ndani zaidi yako.
Hebu kwanza njoo mchukue kwanza mtoto. Sielewi hata sielewi, ngoja kwanza ninyanyuka hapo. Haya. Haya bibi, mgeni wako mimi, mgeni wako kivipi? Mgeni wako kivipi? Unanishobokea kwa vile mimi msanii mkubwa duniani East Africa, si ndio? Ubebe.
Subiri kwanza. Wewe baba una mapovu, povu linakutoka kiasi hicho.
Nilitokea povu kwa huyu.
Msikilize kwanza shida yake iliyomleta. Kiweza kufanya wewe utoke povu kiasi hicho ni?
Sio shida, na shida gani?
Amsikilize sasa.
Haya, mimi mgeni wako kivipi sasa? Haya, umekuja hapo niambie.
Kilichonileta umeshakijua. Ila tu nataka mke wako pia na yeye ajue. Kwanza ulinidanganya. Hauna mke, hauna familia, hauna chochote. Unanipenda
Unaniharibia ndoa wewe.
Na kuharibia ndoa ulivyokuwa unanigeuza geuza kama chapati, unanigeuza kama samaki.
Wewe ngoja nikuulize kwa swali, nikuulize kwa swali. Wewe msanii gani mkubwa kama mimi, halafu nishakuwa mtu mzima nikose mke? Mimi nitakosaje mke? Nitakosaje mke? Wewe uniongeze, uniongeze.
Wewe ndio baba una akili timamu wewe. Unajielewa kabisa kwenye kichwa chako? Hivi unafikiri mwendawazimu?
Ana akili zake timamu na ndio maana katoka huko alikotoka kapita nyumba ngapi? Hakumuulizia kingwani mpaka kafika hapa kakuulizia wewe. Kuna kingwani mwingine zaidi yako hapa? Eh? Na kuuliza wewe kuna kingwani mwingine zaidi yako? Eh?
Hana lolote wala zako.
Hakuna cha hana lolote. Wewe baba usinitibue. Hivi wewe mwanaume una nini wewe? Una jini eh?
Sasa nimefanya nini?
Au una shetani ambaye amekuingia kichwani?
Nimefanya nini?
Nyamaza, ninapoongea naomba usinijibu. Tena usinichambishe kabla sijamaliza haja zangu. Nadhani umenielewa eh? Wewe mwanaume huna fadhila, hutosheki, huliziki au kwa sababu analea. Kwa taarifa yako, mimi silei donda. Huko nitakuonyesha.
Unamaanisha yako nini sasa mtu mmoja? Umeniharibia yako wewe maisha ujue wewe.
Nisikilize.
Ndio bebe.
Eti umeniharibia yako maisha wewe bebe. Mimi ulivyoniharibia maisha ulikuwa unategemea nini?
Nimekuharibia yako maisha gani? Nimekuharibia yako maisha gani?
Wewe nisikilize, usinipande kichwani na ngazi, umenisikia? Wewe ulikuja kwangu, mimi msanii, nitakufanya sio kitu gani? Nitakufanya sio hivi. Ukawa unanipeleka sehemu tofauti tofauti, unanigeuza, unanimanua manua, unanifanya kama samaki unavyotaka wewe. Ulikuwa unajua kitatokea nini?
Una matusi ya rejareja wewe.
Mzigo ndo huu hapa, na nilishakuja hapa. Sitoki siendi kokote. Mimi mwenda kanikae nile bata kwenye huu mjengo.
Wewe utaanzia kwa wapi?
Ndio nimeanza leo. Hii ngoma ndo leo nimeanza baba, upo?
Utaanzia kwa wapi?
Yaani hii ndo ngoma leo nimeanza. Yaani kama fashion ndo mpya nayo mpya.
Usiniletee yako uchawi, sawa?
Ulikuwa unacheza huko huko. Mimi mwenyewe
Sasa kwa taarifa yako, kitu ambacho ulikuwa ukijui kwamba chetu akichetuka na kuaje.
Huyu hana lolote huyu.
Kwa taarifa yako, usijitafute, usifanye chochote kwa yeye.
Ale basi mwanangu, achana na mama yako amechanganyikiwamo. Umeniharibia yako, umeniharibia yako maisha tayari.
Mimi ulikuwa uniharibia maisha na mtumbo kama huu ulikuwa unategemea nini?
Una mimi msanii mkubwa duniani unanishobokea yako, si ndio? Unanishobokea yako. Umeona wachuya.
Wewe unajiona msanii, wewe unajifanya mtoto wa mjini, wewe unajifanya ndo kila kitu. Wewe baba umetoka Mloka, mimi hapa Boni hii hii. Ulikuwa unataka kuniharibia maisha yangu na mume wangu.
Bebe nangu.
Nimekukomesha. Na unatakiwa ujue kwamba wewe unajifanya msanii na watu na vipaji vyetu nyumbani kwetu. Hapa hakuna mimba. Hizi nguo hizi nguo. Nilikuja kukuonyesha mapenzi tu habari zako nazo unawaharibia watu. Na wanawake tulivyokuwa wapumbavu, mimi nimeshtuka lakini watu wakaona wasanii show si kitu gani? Baba, mimi mwenyewe msanii ila usanii wangu naufanyia nyumbani, nataka watu waone kwenye TV. Humu hamna mimba. Na ushindwe na ulegee shetani pepo wewe. Koma basi na mke wako na mkojo shakuharibia. Hamna kitu humu, hamna kitu. Mungu wewe.
Mbwa mwenyewe. Wewe mwenyewe mbwa vile vile.
Utajijua.
Mama mimi hapo mgeni. Hata mtoto ananiachia hapo. Umalaya mbaya huu. Mamako ushaondoka leo usije kuwa malaya sawa mwanangu. Sasa nitakunyonyesha yako nini sijui. Utanyonyako tu, utanyonyako hivyo hivyo. Nitakupako tu nyonyako sawa mwanangu. Utakuwamo sawa. Twende ukanyonyako, nitakupikia na uji sawa eh?